Nipo na Koshuma, yeye leo alikuwa upande wa Simba na amekula usinga, lakini Rasta ndio nembo kuu ya wachezaji wa Simba. Che Malone Fondoh, Deborah Fernandez Mavambo, Agustino Kojefa. Simba wana kwenye Rasta, mashallah. Tuko vizuri Koshuma?
Tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Huyu ni Deborah au Che Malone Fondoh?
Che Malone Fondoh.
Ukuta wa Eriko.
Ukuta Yeriko. Hakuna kuruhusu goli. Naam.
Mmecheza mechi ya kirafiki lakini inawakilisha timu mbili zenye hisia kubwa hapa nyumbani. Furaha yako kiasi gani kuibuka na ushindi, na baada ya kusikia kwamba kuna mechi ya Simba na Yanga, nini kilikuwa kwenye akili yako?
Baada ya kusikia kuna mechi kubwa ya Simba na Yanga, kwanza nikaenda kujitengeneza, kujiweka kwenye simbo ya Simba, niweke rasta kidogo kuonekana ni Simba nembo, lakini nilikuwa nina pressure kubwa sana kwa sababu kufungwa na hawa watu nisingekaa kwa raha mpaka mwakani mechi hii kujirudia. Kwa hiyo tulitumia nguvu zetu, tukakaa, nikaongea na wachezaji wenzangu, tukajitoa kwa hali na mali, tukacheza, tukashinda, japo walitutangulia mbili, lakini tukawatuliza wachezaji wetu, tukarudi comeback mpaka tukashinda 3-1. Mimi roho yangu.
Wanalalamika, wanasema refa leo alikuwa anawabeba sana.
Hiyo sio kweli. Ukiangalia mechi ilivyochezwa, kipindi cha kwanza refa alitenga hadi alitupa hadi penalty, baadaye anaenda tena anatoa nje. Kwa hiyo refa hakuwa upande wetu, alikuwa upande wao, ila Mungu ndo alikuwa upande wetu, ndio maana tumeshinda.
Unaambia nini wapinzani wako?
Mimi nawaambia tu wakae, watakaa kwa majonzi sana kuanzia sasa mpaka mwakani tarehe kama ya leo ikiwa inarudiwa mechi kama hii, na waendelee kujipanga, maana kwao walikuwa na mamluki wengi sana, iliwabidi hadi wawape wachezaji wa Simba pesa ili waweze kuhamia Simba, ila bado wamekufa. Kwa hiyo wajipange, waandae timu kwa mwaka mzima, ila wataishi kwa majonzi sana kwa sababu mpaka mwakani siku 366 sio mchezo.
Ni salamu kuelekea mchezo wenu wa shirikisho barani Afrika.
Yani kwa mechi ya leo jioni, kilichofanyika leo hapa asubuhi ni kinaelezea jinsi gani huko wanaowakilisha nchi, wawakilishi wa nchi, ubaya ubwela. Ubaya ubwela asubuhi, ubaya ubwela jioni saa 2. Tukutane kwenye TV saa 2 kushabikia timu yetu, ila ushindi ni kama asubuhi.
Neno moja kwa mashabiki wachezaji mpinzani wako wakina Ima, wakina Maxi.
Walikuwa wanajua. Neno moja kwao ni kwamba washukuru Mungu, lengo lao waliokuja nalo kupunguza idadi ya magoli wamefanikiwa, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuwapiga magoli mengi. Bahati mbaya tu yameishia matatu, ila niwapongeze, wamejitahidi kuyapunguza hayo magoli.
Shukrani.
Shukrani sana.